Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim nayekuletea matangazo haya tangu saa 12 asubuhi. Tuko na mwenzangu Beto Mara. Hakika imekuwa ni siku njema sana leo, siku ya Alhamisi, na tutakuletea mapitio ya magazeti punde, lakini kwa wakati huu ninaye mgeni wangu hapa studio, ikiwa leo ni siku nzuri sana, siku ya Jumatano, kwa mradhi sana. Kwa hivi sasa ni wasaa wa mada, tutakuletea magazeti muda tu mfupi, lakini kwa wakati huu naye mgeni wangu hapa studio akijulikana kama Hamisi Lissu, yeye ni afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam. Unajua matokeo ya darasa la saba yametoka na katibu mtendaji wa baraza la mitihani ametangaza matokeo ya darasa la saba ya mwaka 2019 ambayo inaonyesha kwamba kuongezeka kwa ufaulu kwa asilimia 3.75 ikilinganishwa na mwaka 2018. Shule ya msingi ya Graiyaiki, jina hilo, ya mkoani Mara ndio shule bora kitaifa, na wanafunzi wake watano katika shule hiyo wameingia katika 10 bora. Naam, habari za wakati huu?
Nashukuru sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Hongera sana.
Kumekucha, tuna nguvu tele kwa mapambano.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Hongera sana kwa mkoa wa Dar es Salaam, umeweza kufanya vizuri.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Ni kawaida yetu. Ni kawaida yetu.
Hamna, mwaka jana hamkufanya vizuri.
Hapana. Mwaka juzi tulikuwa wa kwanza, mwaka jana wa kwanza na mwaka huu wa kwanza. Ni kawaida yetu yani.
Kwa darasa la saba.
Kabisa.
Ni nini siri ya mafanikio haya, afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam?
Labda tu nianze kwa kueleza tu kwamba mafanikio haya ya kuwa wa kwanza mfululizo kwa miaka mitatu yametokana na mambo matatu manne hivi. Moja ni ushirikiano wa dhati tulionao kuanzia ngazi ya shule mpaka mkoa. Walimu wetu wamehamasika baada ya kuona viongozi walioko juu wanawajali. Tumeweka taratibu za motisha mbalimbali kwa walimu wetu. Sasa kwa kuwa muda ni mfupi, basi pengine nitaje chache. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa amekuwa mbunifu. Nafikiri mko aware kwamba tangia akiwa mkuu wa wilaya Kinondoni alianzisha utaratibu wa kuhakikisha walimu wetu wanaenda kazini na kurudi bure kupitia hizi public transport.
Ndio.
Na hatua hiyo imewapa morali walimu wetu, lakini pia amebuni na utaratibu mwingine baada ya kubaini walimu wetu wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, akaamua kwa maksudi kwa kutumia wadau kuwajengea walimu ofisi za kisasa. Na tulilenga kujenga ofisi 402, lakini kwa kuwa tulikuwa tunategemea contribution kutoka kwa wadau, mpaka sasa hivi tumeweza kujenga ofisi zaidi ya 30. Ni nzuri, zina hadhi, imewatia moyo walimu wetu kufanya kazi. Lakini la tatu na pengine la mwisho katika mlolongo wa mambo ambayo tunawafanyia walimu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa pia ameweza kubuni utaratibu wa kuhakikisha walimu wetu kabla hawajastaafu wawe na nyumba.
Ndio.
Amewaomba wale wanaouza viwanja waweze kuwakopesha walimu wetu kwa bei karibu na nusu ya bei ya soko. Kwa hiyo wanalipa taratibu kupitia mishahara yao, na takribani zaidi ya walimu 810 wameshafaidika. Kwa hiyo yote haya yanachangia walimu wetu kuwa na morali wa kufanya kazi kwa sababu tunawajali.
Sawa sawa.
Lakini kingine tumeweza kusimamia yale madeni waliokuwa wanadai, serikali imewalipa.
Ndio. Wanadai, sawa sawa. Malalamiko yale, malimbikizo ya madeni yao.
Yes, na wakurugenzi wetu tuko nao vizuri, wameyapunguza japokuwa hayajaisha bado yapo, lakini ile move tu ya kuhakikisha kwamba tunawajali imesaidia sana walimu wetu kufanya kazi kwa bidii. Lakini siri nyingine, tumeimarisha usimamizi kwa maana wale walimu wakuu katika shule zetu za msingi, kwa kweli tumeondoa wale ambao tumeona ni mzigo.
Mzigo.
Kwa hiyo hawa tuliowaweka wanaenda na kasi tunaenda nayo.
Mwapunguza. Sawa sawa.
Usimamizi sasa ni mzuri, na kutokana na usimamizi mzuri Ni lazima matokeo yawe mazuri. Hiyo ndio siri tu. Yeah.
Katibu mtendaji huyu wa Baraza la Mitihani ametaja baadhi ya shule zimefanya udanganyifu. Wewe kama afisa elimu unaisimamia elimu, unalitazamaje jambo hili katika mtazamo kama mwalimu na kama afisa elimu?
Kwanza nishukuru kwa mwaka huu Dar es Salaam hatujakumbwa na kadhia hiyo ya kuwa na shule ya ndio nakuja huko, ya kuwa na shule ambayo imeingia kwenye udanganyifu.
Mliwahi kukumbwa lakini?
Kwa mujibu wa maelezo aliyotoa jana katibu mtendaji NECTA. Lakini mwaka jana naweza nikasema Dar es Salaam tuliongoza kuwa na shule zilizofanya udanganyifu. Watu walitumia mitihani toka huko ilikoibuliwa na wenyewe wakasambaza. Tulikuwa na shule 7 na zote ni za private. Na zilipelekea watoto 800 na kitu kufutiwa matokeo.
Sawa.
Japokuwa baadaye baraza waliamua wafanye tena, sababu halikuwa kosa la watoto.
Sawa.
Kwa hiyo niseme tu kutokana na swali lako, tabia hii sio nzuri ya walimu wetu kujihusisha na wizi na udanganyifu wa mitihani, kwa sababu linatia sana hasara taifa, kwa sababu mtihani ukiharibika kwenye kituo kimoja, usipodhibitiwa vizuri, manake unaweza ukarudiwa nchi nzima. Na mtihani kama huu unatumia billions of money. Kwa hiyo ni tabia ambayo haivumiliki. Kwa hiyo sisi mwaka huu Dar es Salaam, baada ya kuona yaliyotokea mwaka jana, nilichokifanya niliwaita wamiliki wote wa shule za private, nikaongea nao, nikawaita na wakuu wa shule hizo,
Ndio.
nikawaita na walimu wa taaluma shule hizo. Kwa hiyo shule moja ilikuja na mwenye shule, mwalimu mkuu na mwalimu wa taaluma, tukaongea nao, nikawaeleza madhara. Nishukuru sana walinielewa, na mwaka huu hatukuwa na udanganyifu. Lakini pia ilisaidia kwa sababu tuliimarisha usimamizi kwenye vituo vyetu. Yeah.
Sawa sawa. Sasa tumepata mafanikio haya. Tunajipangaje katika kuhakikisha mkoa wako sasa unawaandaa wanafunzi hawa katika kwenda hatua nyingine zaidi?
Sawa kabisa. Baada ya matokeo haya, kwanza niseme kama mkoa, mimi na viongozi walioko juu yangu tumefurahishwa na matokeo haya, na tunajiandaa kama mkoa pengine kuwazawadia walimu wetu hawa na vijana wetu waliofanya vizuri. Hiyo lazima tu appreciate, tutafanya hivyo kabla ya Disemba. Kingine ni kwamba tunajiandaa sasa hivi watoto wetu wote waliofaulu, kwa sababu Dar es Salaam imefaulisha kwa asilimia 93.2 ukilinganisha na mwaka jana ambako ilikuwa 92.6.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo kuna ongezeko kama 1 point something percent. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuna idadi kubwa inayotakiwa kuingia sekondari. Tunajipanga kuhakikisha wote wanaenda sekondari kwa kuongeza miundombinu, lakini pia na kuboresha mazingira mengine ambayo pengine ni kikwazo kwa vijana wetu kwenda form 1. Hiyo tumejipanga, tunashirikiana na wakurugenzi wetu wa manispaa kuhakikisha watoto wote, hakuna tutakayemwacha yule aliyefaulu, wataenda sekondari.
Wote tukaenda. Kwa hivyo mmejipanga katika kimiundombinu na
Yes. Ya kuhakikisha kwamba sasa vyumba vinatosheleza.
kwa sababu palikuwa na hiyo changamoto na panakuwa na hiyo changamoto mara kwa mara,
Yes. Yeah, ni mara kwa mara. Ya, ni mara kwa mara kwa sababu kila mwaka ufaulu unaongezeka.
idadi inaongezeka
Sasa kutokana na ongezeko hilo, basi pamekuwa pakijitokeza hizi changamoto za kimiundombinu. Lakini hilo tushaliona na tulishaanza maandalizi mapema. Sasa hivi ni kuja kukaa kwamba kila manispaa watoto waliofaulu ni hawa. Nafasi zilizopo ni hizi, pengine kuna upungufu huu kwa muda wa miezi miwili iliyobaki kufikia Januari. Kila manispaa lazima wajitahidi kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakuwa absorbed kwenda form 1.
darasa.
Yeah.
Sasa kujenga darasa ni jambo moja, sasa miundombinu ya walimu pamoja na vifaa vya kufundishia na lenyewe mmelitazama kwa namna gani?
Vifaa vya kufundishia hatuna matatizo, hatuna matatizo. Vitabu sasa hivi vipo mashuleni, na huu utaratibu wa kutoa hela kupitia mpango wa elimu bila malipo umesaidia sana. Kwa hiyo kwenye hilo eneo hilo la vifaa vya kufundishia Hatuna matatizo. Na Dar es Salaam pia hatuna tatizo kubwa sana la walimu, hasa wa masomo ya sanaa. Tuna tatizo na walimu wa masomo ya sayansi, tunaendelea kupigana nalo, lakini serikali pia inaendelea kutuletea walimu kwa namna inavyotokea.
Sawa.
Lakini sisi kama mkoa tunawatumia hawa vijana waliomaliza form 6 wa masomo ya science, wanasaidia.
Ndiyo.
Ya, kwa hiyo tumejipanga.
Sawa. Pamoja na kufaulu kote kwa wanafunzi, lakini inaonekana bado somo la Kiingereza ni tatizo.
Ya, hilo kweli ni tatizo kama alivyoeleza katibu mtendaji Baraza la Mitihani, somo ambalo lime drop ni hilo. Na hiyo ni kweli, pengine katika maandalizi ya walimu wetu kule vyuoni hakuna msisitizo mkubwa, kwa sababu baadhi ya walimu nakuta wako darasani wanafundisha somo ambalo walitakiwa watumie lugha ya Kiingereza, wanachapia na Kiswahili ndani. Sasa na inafika mahala hata mtoto mwenyewe, mwaka jana tulikuwa na kesi, mtoto amejibu kwa lugha ya Kiswahili somo ambalo alitakiwa ajibu kwa Kiingereza. Kwa hiyo tuna tatizo la lugha ya Kiingereza. Hilo tatizo lipo na sio kwa Dar es Salaam tu, ni nchi nzima.
Sasa katika mkoa wako unafanya nini kama kuna hiyo changamoto ya lugha ya Kiingereza na watoto wamekuwa wakifanya hivyo? Unafanya nini ili kusaidia watoto hawa waweze kujifunza vizuri somo hili?
Ya, tunawahimiza walimu wetu hawa watumie hiyo lugha hata wakiwa nje ya darasa, wanapoongea wao kwa wao, wanapoongea na wanafunzi wao nje ya darasa, ili sasa waizoee na wanapokuwa darasani waweze kuitumia na wanafunzi, kwa sababu kuna ile English speaking policy kwa kila shule. Basi ni matarajio yetu wanafunzi wenyewe wataizoea ile lugha na walimu pia watazoea kuongea Kiingereza. Hiyo ni moja. Lakini pili, tuna vituo hivi vya Teacher Resource Centers, TRC. Yeah, vituo hivyo tunajiandaa kuelekeza wao wanafanya mafunzo ya muda mfupi kuhakikisha walimu wetu wanakuwa competent kwenye hiyo lugha, lakini pia katika maeneo mengine mbinu za ufundishaji na nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mbinu ya mkoa ambayo tunataka sasa tuifanye ili kuondokana na kadhia hii.
Sawa. Wengi wao wamekuwa, baadhi yao, sio wengi wao tuseme, baadhi yao wanafunzi ambao wamemaliza darasa saba wengi wanaishia hapo hapa.
Yeah.
Mnafanya nini mkoa kuhakikisha kwamba wale ambao wamefaulu hawatabaki darasa la saba tu, kwamba wamemaliza darasa la saba na basi?
Waliofaulu au walioshindwa?
Hata baadhi yao waliofaulu huwa mara nyingine wanaishia hapo hapo.
Si tumesema hivi waliofaulu, na hiyo tumekuwa tukifanya kuanzia mwaka juzi, mwaka jana, wote wanaenda sekondari. Sasa pengine labda swali lako, wale walioshindwa ambao hawakufaulu kwenda sekondari, hao kuna utaratibu, kuna hivi vyuo vya VETA wanaweza kaenda kule wakasomea ufundi ambao wanaupenda. Kwa hiyo kuna hiyo room kwa hao ambao pengine hawakujaliwa kwenda sekondari. Kuna eneo hilo, na ninashauri wapelekwe wakachague ufundi. Kuna fani mbalimbali. Kuna ushonaji, useremala, udereva, whatever it is. Vipo vitu vingi tu. Sasa ni interest ya mtoto. Kwa hiyo nashauri wapelekwe.
Sawa sawa. Tamasha la kitaifa la utoaji wa tuzo kwa wanafunzi wa elimu na wanafunzi, walimu na halmashauri. Kwa nini hilo tamasha?
Tamasha hilo lipo, limeandaliwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI wakishirikiana na Baraza la Mitihani. Lengo la tamasha hilo, tamasha ambalo mkoa tumekabidhiwa dhamana ya kuliandaa. Kwa sababu linafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo Ofisi ya Rais TAMISEMI wameagiza tulisimamie. Na kwa bahati nzuri katibu tawala wetu wa mkoa ndio mwenyekiti wa kamati hiyo, kamati ambayo inaundwa na wajumbe kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, Baraza la Mitihani na ofisi ya mkuu wa mkoa.
Ndio.
Kwa hiyo tuna mwenyekiti wetu katibu tawala wa mkoa. Kwa sasa amenikaimisha mwenyekiti huo ili niweze kusimamia maandalizi hayo. Lengo la tamasha hilo
Ndio.
ni kuwapa tuzo walimu wetu, wanafunzi, Shule zile zilizofanya vizuri, walimu waliosimamia vizuri mitihani ya kidato cha sita mwaka huu na matokeo haya darasa la saba, lakini pia na halmashauri pamoja na mikoa. Lengo ni kuamsha ari ya watu kufanya vizuri zaidi, kwa sababu utakapoona Bwana Jamali umepewa tuzo, mimi sijapewa, ni lazima nijitahidi mwakani na mimi nipate hiyo tuzo. Kwa hiyo ni kuongeza ushindani katika tendo la kujifunza na ufundishaji ili matokeo yake yawe mazuri kwa miaka ijayo. Kwa hiyo tunalianza mwaka huu. Ofisi ya Rais TAMISEMI wamebuni utaratibu huo wa kutoa tuzo kwa hayo makundi ambayo nimeyasema, na tuzo zenyewe ziko katika sura mbalimbali. Kuna vyeti, kuna makombe au tunaweza kusema ngao, lakini pia kuna fedha, na baadhi ya wadau wameonyesha nia ya kutoa scholarship kwa wale vijana ambao watakuwa wamefanya vizuri, watawachukua kuwasomesha. Kama ni wa darasa la saba, basi wameahidi watawasomesha kuanzia form 1 na mpaka atakapoishia. Kama ni hao waliomaliza form 6 mwaka huu, basi hao wafadhili wamesema watawasaidia kusoma vyuo vikuu. Kwa hiyo kuna na hiyo pia ya scholarship. Kuna mabalozi tumewaalika wanaowakilisha nchi zao hapa nchini, lakini kuna wenzetu wa hapa ndani ya nchi wapo, watakuwepo, na tunataraji shughuli hii ifanyike tarehe 26 mwezi huu wa 10, na tuna takribani tunategemea tuwe na washiriki 4,000 plus.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni tukio kubwa, ni kubwa sana, na niombe tu wale ambao watapata mwaliko wahamasike waje, wahamasike washiriki kwa namna watakavyoombwa kushiriki, ili jambo hili ambalo tunalianza liwe sasa na sura nzuri na iwe sasa ndio base ya matamasha yatakayofuata miaka ijayo, kwa sababu tunaanza na tutaendelea kuyafanya.
Matamasha. Sawa sawa.
Yeah.
Huyu ni Hamisi Lissu, afisa elimu mkoa, nikiwa naye hapa na pumzika, alafu kisha nitapitia magazeti na kisha nitarejea naye katika mjadala huu wa kuangazia tunafanya tathmini ya matokeo ya darasa la saba na kuzungumzia tamasha la kitaifa la utoaji tuzo kwa wanafunzi, walimu, shule, halmashauri na mikoa iliyofanya vizuri katika matokeo ya mitihani ya taifa ya mwaka 2019. Napumzika na kisha nitarejea tena katika mjadala huu wa kuzungumzia tathmini ya matokeo ya darasa la saba pamoja na utoaji wa tuzo ambao wameandaa kwa ajili ya kuwatambua walimu na wanafunzi, hali kadhalika na shule. Naam, tumerejea tena na tunaendelea zaidi na zaidi. Tuko na Hamisi Lissu, ni afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam, tukizungumza naye namna ambavyo Dar es Salaam imeweza kufanya vizuri kwa miaka mitatu mfululizo. Wamekuwa wakiwa wanafunzi wa darasa saba wamekuwa wakifanya vizuri katika mkoa huu, lakini kanda ya Ziwa kwa mwaka huu ndio wamefanya vizuri zaidi. Inaonekana wamejipanga zaidi kuliko
Individual students is okay.
yes.
Mkoa wa Dar es Salaam tuna mwanafunzi mmoja aliyetoka shule ya serikali ya Mbezi iko Ubungo. Amekuwa kwenye kundi la wanafunzi 10 bora. Lakini shule kama shule Dar es Salaam hatuna shule hata moja, au niseme kwa upande wa serikali hatuna shule iliyoingia kwenye 10 bora. Lakini ufaulu wa wanafunzi wetu shule nyingi uko juu. Hatuna shule kwenye 10 bora, lakini ufaulu wa majority wa shule zetu yes, uko juu sana.
Katika mkoa wa Dar es Salaam,
That's why katika kutafuta average tumekuwa wa kwanza. Hawa ambao sasa tunasema shule za ziwa ya kanda kanda ya ziwa zimeongoza, ni shule tu inaibuka pale moja tu inakuwa na ufaulu wa juu kupita shule zingine ndani ya ule mkoa.
kanda ya Ziwa.
Ni moja tu, lakini zingine ziko chini. Tofauti na Dar es Salaam.
Most of the school ziko hapa juu. Kwa hiyo itakuwa ni tofauti sana na
Lakini hazipo katika 10 bora katika mkoa wa Dar es Salaam.
Hatuna.
Hamna.
Hatuna.
Sisi ndio hicho nachozungumzia kwamba kanda ya Ziwa imeongoza. Ni nini ambacho mnaweza mkasema wenzetu mkajifunza kwa wenzenu ambao wamefanya vizuri?
Hili Bwana Jamali, shule kuwa ya kwanza kuna fakta nyingi nyingi tu ambazo zingine pengine sio rahisi sasa kuanza kuzielezea hapa, lakini mimi itoshe kusema kwamba kinachoangaliwa hapa ni ule wastani wa ufaulu wa individual school. Sasa kama nilivyosema, hizi shule ambazo tunasema ziko kwenye 10 bora ambazo most of them ziko kanda ya Ziwa, ni vizuri ziwe hivyo, lakini sisi tunachokiangalia hapa ni shule zetu, yani katika wingi wao zimefaulu vipi, ziko wapi? Lakini hapa unaweza kukuta shule hiyo mathalan hiyo shule ambayo imejitokeza ni inaitwa nini, ina jina gumu kidogo ya mkoa wa Mara ya jana ilikuwa na
Garaikai. Shule yenyewe inaitwa Garayaki ikiwa Mara huko.
yes, na nafikiri ni shule ya inayofanya kwa mara ya kwanza kwa sababu nimeshakuwa raia wa mkoa huo, hiyo shule ni ngeni kwangu. Hata jana nimeongea na afisa elimu asema ni mara ya kwanza inafanya huu mtihani. Inawezekana maandalizi yalikuwa ni mazuri, inawezekana. Ya, kwa hiyo mimi nachoangalia ni ile average ya mkoa. Yes, sasa average ya mkoa wa Dar es Salaam ni 93.2, inafuatiwa na Arusha yenye 91, inafuatiwa na Iringa yenye 88.
Sawa sawa.
You can see the range. Hicho ndicho ambacho mimi nakizungumzia. Hii kutokuwa na shule bora katika lile kundi la shule 10 sio ishu kubwa sana. Mimi nachoangalia ni general performance ya shule zangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini mnafanyaje sasa, mnajipangaje ili kufanya vizuri zaidi na kuweza kuibuka katika 10 bora?
Vizuri zaidi ya hapa tulikofanya. Maana tumekuwa wa kwanza, sasa tufanye vizuri zaidi tuwe wangapi?
Muingie katika 10 bora, yani hizi shule za Dar es Salaam ziingie katika 10 bora.
Aha. Ni hivyo kama nilivyosema, tuna mipango, tuna mikakati, ni kuendelea tu kuimarisha usimamizi. Yaani hakuna siri nyingine, ni kuimarisha usimamizi. Hakuna mbinu zingine zaidi ya kuhakikisha watoto wanafundishwa ipasavyo. Watoto wanajitegemea kufanya mtihani wenyewe kwa sababu wamefundishwa, wanaelewa, wanajitambua. Hayo ndio tunayasimamia, kwamba watoto hawa waandaliwe ipasavyo, waelewe, then watakapoingia kwenye hiyo tathmini ambayo tunatumia hii mitihani, basi waweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kuimarisha usimamizi katika shule zetu, tunaendelea kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji ndani ya vyumba vya madarasa, na tunaendelea kuhakikisha sasa walimu wetu hawa tunaendelea kuwapa motisha ili waendelee kuwa na morali wa kufanya hii kazi.
Sawa.
Yeah.
Tukimalizia na tamasha ambalo mnakusudia kulifanya tarehe 26 mwezi huu, na kwa ajili ya kuhamasisha wanafunzi pamoja na hizo shule pamoja na walimu ili kwenda kufanya vizuri. Itakuwa ndo siku hiyo basi au ndo tamasha hili ndo linajenga msingi wa tamasha lingine linalokuja?
Yeah. Tamasha hili kama nilivyosema limeandaliwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI wakishirikiana na Baraza la Mitihani. Sisi kama mkoa tumepewa dhamana ya kusimamia maandalizi yake, lakini ni utaratibu ambao unaanza mwaka huu, utaendelea. Na sasa hii tukimaliza hili la mwezi huu, mwezi wa tatu litakuwepo tamasha lingine kwa wale waliofanya mtihani wa kidato cha 4 ambao utaanza maybe a few weeks to come, na kidato cha pili pamoja na darasa la 4. Kwa hiyo wale watatunukiwa mwezi wa tatu. Kwa hiyo tunaanza, tutaendelea, lakini tunataka ili tuanze vizuri na ili sasa iwe na sura nzuri na matamasha mengine pengine yaweze kufanyika kiufanisi. Tumejiandaa kuhakikisha tamasha hili linakuwa na mafanikio makubwa.
Makubwa. Lakini sisi kama mkoa, kama nilivyotangulia kusema, hili ni la kitaifa, lakini sisi kama mkoa tutawapongeza pia walimu wetu na wanafunzi wetu waliofanya vizuri kwenye huu mtihani ambao matokeo yametoka jana. Kwa hiyo hilo ni la kitaifa, lakini ndani ya mkoa pia tuna utaratibu wetu.
Shukrani Bwana Lissu kwa hayo. Hakika tumeweza kujadili vyema kuhusiana na matokeo ya darasa la saba ambayo mkoa wa Dar es Salaam unaonekana umefanya vizuri kama ulivyosema, na mmejipanga vizuri kuhakikisha Wanafunzi wote waliofaulu watakwenda kidato cha kwanza.
Sana. Ndio matarajio yetu hayo.
Na hakuna hata atakayebakia nyumbani.
Kwa kweli tunaomba iwe hivyo, kwa sababu haingii akilini mtoto amefanya vizuri, amefaulu, then unamwambia hakuna nafasi.
Hakuna madarasa.
Tupo, tutapigana kiume kuhakikisha wanaenda sekondari.
Nakushukuru sana, nakushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami. Napumzika kidogo na kisha nitarejea tena katika kipindi hiki cha Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na nikirejea nitapitia dondoo za magazeti.